Karibu ndugu mtazamaji wa DSJ TV katika kipindi chako ukipendacho cha Ukurasa wa Pili. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Lunyamadizo William. Dar es Salaam ni jiji kubwa kuliko yote nchini Tanzania. Pia ni jina la mkoa wa Dar es Salaam. Jiji lina zaidi ya wakazi wapatao milioni 4 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, ambayo ni sawa na 10% ya Watanzania wote waishio bara. Historia inasema hapo awali lilitambulika kwa jina la Mzizima na Sultan Said Majid wa Zanzibar ndiye aliyelipa jina hili Dar es Salaam, akimaanisha bandari ya salama mnamo mwaka 1891. Shughuli nyingi za kiuchumi zinategemea mawasiliano na njia kuu ni usafiri wa nchi kavu. DSJ TV iliweka kambi katika barabara ya Uhuru ambayo inatumiwa na wakazi wa Ilala, Kinondoni na Temeke kuelekea ama kurejea Kariakoo, Amana, Karume, Posta na maeneo mengine muhimu ya jiji la Dar es Salaam. Wenyeji wa wilaya ya Ilala wanaizungumzia thamani ya barabara ya Uhuru pamoja na historia ya barabara ya Uhuru tangu miaka ya 1970 mpaka sasa, pamoja na umaarufu wa barabara ya Uhuru.
Thamani ya uhuru hapana mtu yeyote yule ambaye anastahili kuijua ila ni Watanzania wenyewe, na serikali inatakiwa itambue kwamba linapotokea jeraha lolote la barabara ya Uhuru ni serikali imejeruhiwa.
Kuhusu barabara hii ni barabara muhimu sana, barabara muhimu sana, yani barabara ambayo kwamba nashangaa kwa nini serikali inashindwa kuiboresha, kwa sababu nakumbuka miaka ya 70 wakati viongozi mbalimbali wakija, tulikuwa tukitoka shule hapa tunakuja hapa kuwapungia. Kabla hapa ilikuwa inaitwa Kichwele, ni Kichwele ilikuwa inaitwa. Kwa hiyo baada ya uhuru, wakati Mwalimu alipotoka UN kuchukua uhuru, ndio ibadilishwa jina ikawa barabara Uhuru.
Barabara hii imekuwa ikilalamikiwa na watumiaji wake wakubwa ambao ni watembea kwa miguu, madereva wa daladala, bodaboda, kutokana na ubovu wa miundombinu licha ya thamani ya jina la Uhuru ambao limebeba jina kubwa la barabara ya Uhuru.
Matatizo tunayopata kutoka hadi Mbagala, ubovu wa barabara. Kwa ubovu wa barabara kutokana na miundombinu, barabara sehemu nyingine unaweza ukapita ukakuta barabara ina matuta kiasi kwamba unaweza ukawa na mwendo mdogo tu gari ikawa inavuta kushoto au kulia.
Wafanyabiashara nao wanazungumzia athari wanazopata kutokana na ubovu wa miundombinu ya barabara ya Uhuru pamoja na faida wanazozipata kutokana na uwepo wa barabara ya Uhuru.
Barabara ya Uhuru na ina changamoto kubwa sana kwa sababu ni sehemu ya watu wanapita wakiwa wengi wengi, na katika kupita kwa watu hawa raia wananipa kuniungisha biashara yangu ya miwa kama unavyoiona hapa. Na kero ya barabara hii, kuna hizi gari za abiria ambazo zinapita hapa, wakati mwingine wanapaki mazingira kama hapa ambako napaki miwa yangu, wanapaki magari pembeni, sio wanakagua vitu gani wakuu wa gari. Sasa wakati mwingine wanapaki mbele ya biashara yako, na wakati mwingine watu wakiwa wanapita, biashara itaonekana tena, inakuwa ni kero mbele yangu kama mimi mfanya biashara ya miwa unavyoniona hapa.
Changamoto tunayoipata hapa, muda mwingine kama kipindi cha mvua, abiria wanakosa sehemu ya kukaa, wanakosa sehemu, kwa hivyo unakuta hakuna kituo. Kama hii stendi ya Rozana, hii ni stendi kubwa, lakini haina kituo hata kimoja, haina ramani kwamba ni kituo.
DSJ TV ilibisha hodi katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ilala na kumwelezea adha za watumiaji wa barabara ya Ilala, ambapo msemaji wa Ilala aliyejitambulisha kwa jina moja la Tabu alisema kuwa serikali inatambua adha za wakazi wa Ilala katika matumizi ya barabara ya Uhuru, hivyo inabidi tuwape muda ili waweze kujiandaa kuweza kutatua matatizo hayo. Asante ndugu mtazamaji kwa kuwa nami tangu awali na mpaka sasa nafikia tamati ya kipindi chetu cha Ukurasa wa Pili. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lunyamadizo William. Nakusihi na nakuomba endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea ndani ya DSJ.